Ujumbe wa Trademark East Africa ambao ni washirika katika ukuzaji wa biashara ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki umeshuhudiwa katika ofisi za Baraza la Biashara la Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambalo hili ni baraza ama muunganiko wa wafanyabiashara wa sekta binafsi ndani ya ukanda wa Afrika Mashariki. David Bia ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Trademark East Africa ambaye amechukua wadhifa huo kutoka kwa Frank Matsat ambaye amemaliza muda wake, akiwa sambamba na Monica Hangi, mkurugenzi wa Trademark East Africa kwa upande wa nchini Tanzania, pamoja naye Teresia Komba kutoka Tanzania, wakiwa katika Baraza la Biashara la Afrika Mashariki EABC. Wanasema kwamba hii ni nafasi ya kipekee ambayo Trademark East Africa imeendelea kufanya katika kuwezesha kuboresha mazingira mazuri zaidi ya kibiashara, ikiwa ni sambamba na kuondoa vikwazo kwa wafanya biashara ndani ya Afrika Mashariki, sambamba na kusaidia ufanyaji wa biashara hasa kwa makundi ya wanawake. Na hili ndilo jambo ambalo Trademark East Africa inajivunia kulifanya na itaendelea kulifanya.
I'm delighted to be here today to discuss with the MD of EABC. We have a long and fruitful partnership with EABC to support trade facilitation and business competitiveness in the region. We've been working on standards, on trade logistics, on women in trade. What else, JD? Many things.
Yes, NTBs, customs modernization.
NTBs, And we think that this partnership with business is extremely important to complement our partnership with governments in the region to drive better trade facilitation.
Akipokea ujumbe huu kutoka Trademark East Africa, mkurugenzi mtendaji wa Baraza la Biashara la Jumuiya ya Afrika Mashariki John Bosco Karisa anasema EABC imekuwa ikiitisha mijadala mbalimbali kwa ushirikiano na Trademark East Africa, na mijadala hii imekuwa ikiwahusisha pia watunga sera wakiwemo mawaziri, na lengo hapa ni kusaidia kuondoa vikwazo pamoja na kuboresha mazingira ya kisasa zaidi ya ufanyaji wa biashara ili kukuza kiwango cha biashara ndani ya ukanda wa Afrika Mashariki.
Trademark East Africa has been supporting EABC for the past 10 years. So, and we want to thank Frank, the former CEO, for his commitment and his resilience to support integration agenda of EAC. Trademark has delivered a commendable work in the EAC in terms of infrastructure, in terms of value chain, in terms of strengthening institutions for trade. So we want to appreciate them and we welcome the new CEO, Mr. David, EABC.
Kwa sasa biashara ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki inakadiriwa kuwafikia takriban watu milioni 300 ambao ndio wakaazi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo inaundwa na nchi saba wanachama. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.